E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kabisa kwamba unapata update zote za mastaa wote wa Afrika, lakini pia duniani kote. E bwana, lazima tu utambue kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana ni kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakiacha gumzo, na gumzo lake ni kutokana na vile ambavyo amekuwa akiahidi fans, ni kutokana na mambo tofauti tofauti, kutokana na mziki wake, ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kitu fulani ambacho Team Zari the Boss Lady walikuja na kokote, walisema kwamba the blessing that I have been receiving this past 2 week, the international acts I'm about to work with, afu akaeka dash dash kwamba yeye anazungumzia moja kati ya wiki mbili nyuma zilizopita kwamba sasa hivi anaelekea kwenda kufanya international, yani kuvuka kimataifa zaidi katika mziki wake, na akasema kwamba anakwenda kufanya kazi na mmoja kati ya watu, afu akaweka dash dash, lakini akaendelea kusema kwamba it is overwhelming, I know God wasn't sleeping on me, he always wins, just wait, won't be too long, kwamba yeye hakuna muda mrefu kutoka muda huu hapa ambao yeye amekuwa akizungumza kitu hiki hapa kwamba atakuja kufanya moja ya kitu ambacho ni kikubwa sana. Lakini bwana Zari Nation Team Zari the Boss Lady waliweza kuonekana na kusema kwamba TBT 2020, haha, mnakumbuka hii kipindi kasepa kurudi kwako Kenya. Yani baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz, ni kama vile hapa nazungumzia kwamba baada ya kwenda kuchukua mtonyo wa Diamond Platnumz na kurudi kwa Kenya, basi akaweza kuahidi fansi zao hivyo. Lakini moja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la PinkLion akaweza kusema ndio huo wimbo ametoa hapo juzi na huyo artist wa Nigeria. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba nafikiria ndio alikuwa anamaanisha huyo since last year, lakini Zari Nation ambaye ni Team Zari the Boss Lady akasema toka mwaka uliopita, kitu ambacho kimekuwa kama vile hakizuiliki, lakini pia kila mmoja akaona kama vile Tanasha Donna Oketch ni kama vile amekuwa akizingua sana katika swala lake la ufanyaji kazi, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanamuziki ambao amekuwa akijiweza sana, lakini watu wengi wamekuwa hawaelewi wapi anakwama, wapi analegalega mpaka kile kitu ambacho amekuwa akipanga kimekuwa kikosekana kabisa kufikia malengo. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kabisa kwamba unapata update zote za mastaa wote wa Afrika, lakini pia duniani kote. E bwana, lazima tu utambue kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana ni kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakiacha gumzo, na gumzo lake ni kutokana na vile ambavyo amekuwa akiahidi fans, ni kutokana na mambo tofauti tofauti, kutokana na mziki wake, ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kitu fulani ambacho Team Zari the Boss Lady walikuja na kokote, walisema kwamba the blessing that I have been receiving this past 2 week, the international acts I'm about to work with, afu akaeka dash dash kwamba yeye anazungumzia moja kati ya wiki mbili nyuma zilizopita kwamba sasa hivi anaelekea kwenda kufanya international, yani kuvuka kimataifa zaidi katika mziki wake, na akasema kwamba anakwenda kufanya kazi na mmoja kati ya watu, afu akaweka dash dash, lakini akaendelea kusema kwamba it is overwhelming, I know God wasn't sleeping on me, he always wins, just wait, won't be too long, kwamba yeye hakuna muda mrefu kutoka muda huu hapa ambao yeye amekuwa akizungumza kitu hiki hapa kwamba atakuja kufanya moja ya kitu ambacho ni kikubwa sana. Lakini bwana Zari Nation Team Zari the Boss Lady waliweza kuonekana na kusema kwamba TBT 2020, haha, mnakumbuka hii kipindi kasepa kurudi kwako Kenya. Yani baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz, ni kama vile hapa nazungumzia kwamba baada ya kwenda kuchukua mtonyo wa Diamond Platnumz na kurudi kwa Kenya, basi akaweza kuahidi fansi zao hivyo. Lakini moja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la PinkLion akaweza kusema ndio huo wimbo ametoa hapo juzi na huyo artist wa Nigeria. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba nafikiria ndio alikuwa anamaanisha huyo since last year, lakini Zari Nation ambaye ni Team Zari the Boss Lady akasema toka mwaka uliopita, Kitu ambacho kimekuwa kama vile hakizuiliki, lakini pia kila mmoja akaona kama vile Tanasha Donna Oketch ni kama vile amekuwa akizingua sana katika swala lake la ufanyaji kazi, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanamuziki ambao amekuwa akijiweza sana, lakini watu wengi wamekuwa hawaelewi wapi anakwama, wapi analegalega mpaka kila kitu ambacho amekuwa akipanga kimekuwa kikosekana kabisa kufikia malengo. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kabisa kwamba unapata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. E bwana, lazima tu utambue kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana ni kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakiacha gumzo, na gumzo lake ni kutokana na vile ambavyo amekuwa akiahidi fans, ni kutokana na mambo tofauti tofauti, kutokana na mziki wake, ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kitu fulani ambacho Team Zari the Boss Lady walikuja na kokoti. Walisema kwamba the blessing that I have been receiving this past 2 week, the international acts I'm about to work with, afu akaeka dash dash kwamba yeye anazungumzia moja kati ya wiki mbili nyuma zilizopita kwamba sasa hivi anaelekea kwenda kufanya international, yani kuvuka kimataifa zaidi katika mziki wake, na akasema kwamba anakwenda kufanya kazi na mmoja kati ya watu, afu akaweka dash dash, lakini akaendelea kusema kwamba it is overwhelming, I know God wasn't sleeping on me, he always wins, just wait, won't be too long, kwamba yeye hakuna muda mrefu kutoka muda huu hapa ambao yeye amekuwa akizungumza kitu hiki hapa kwamba atakuja kufanya moja ya kitu ambacho ni kikubwa sana. Lakini bwana Zari Nation Team Zari the Boss Lady waliweza kuonekana na kusema kwamba TBT 2020, haha, mnakumbuka hii kipindi kasepa kurudi kwako Kenya. Yani baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz, ni kama vile hapa nazungumzia kwamba baada ya kwenda kuchukua mtonyo wa Diamond Platnumz na kurudi kwa Kenya, basi akaweza kuahidi fansi zao hivyo. Lakini moja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la PinkLion akaweza kusema ndio huo wimbo ametoa hapo juzi na huyo artist wa Nigeria. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba nafikiria ndio alikuwa anamaanisha huyo since last year. Lakini Zari Nation ambaye ni Team Zari the Boss Lady akasema toka mwaka uliopita, kitu ambacho kimekuwa kama vile hakizuiliki, lakini pia kila mmoja akaona kama vile Tanasha Donna Oketch ni kama vile amekuwa akizingua sana katika swala lake la ufanyaji kazi, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanamuziki ambao amekuwa akijiweza sana, lakini watu wengi wamekuwa hawaelewi wapi anakwama, wapi analegalega mpaka kila kitu ambacho amekuwa akipanga kimekuwa kikosekana kabisa kufikia malengo.